Ninavyozungumza hapa na wewe niko nyumbani.
Eh,
Na huyu mke wangu kashatoka kaenda gengeni. Umeona? Sasa nikaona nimepata upenyo wa kuongea na simu, maana alipendi kabisa lione naongea na simu, linajifanya lina wivu. Yaani linajifanya lina wivu, nikiongea tu kidogo na simu linakuja kuangalia naongea na nani.
Wacha.
Sasa mwenyewe limezubaa hapa hapa, limeenda gengeni, nikasema hapa hapa naongea na wewe mpenzi wangu ninayekupenda kuliko wote.
Ndiyo bebi wangu, niambie.
Eh, nisije likawa linarudi.
Wako nampenda sana huyo mke wako.
Baby bwana Asha, mimi nakupenda wewe bwana mpenzi wangu. Yaani mimi huyu mke wangu yani mpaka najiuliza hivi kwa nini nilimuoa? Yaani simpendi na ili na venyewe lina mimba hivi linajaribu. Mpaka natamani nikatae na hiyo mimba niseme sio yangu yani.
Sasa bebi, na hela yangu ya matumizi vipi? Ujana na mimba yako pia.
Baby, jana tu nimekutumia 50,000. Na tena nataka leo ni
Sasa 50,000 kweli au nataka mke wako ajue 50,000 kweli? Kama nikakwambia au nampenda sana mke wako.
hivi ungejua tu kwamba wewe jana nimekupa 50,000 alafu yeye nimempa 5,000 na mia, nimempa 5,000 tu. Wewe ndo unayekupenda kuliko yeye. Najua sawa, ninapitia kipindi kigumu mpenzi wangu. Mke wangu naye ni mjamzito na wewe hapo mpenzi wangu ninayekupenda kwa dhati na wewe ni mjamzito. Japokuwa mke wangu hajui kama mimi na mwanamke mwingine nje naye ni mjamzito. Yeye najibana bana ili nikuhudumie wewe vizuri kuliko yeye mke wangu. Wewe jana nimekupa 50,000, yeye nimempa 5,000. Bado unaona kama sikujali kipenzi, bado kweli unaona kama mimi sikupendi. Mimi nakupenda wewe bwana. Hebu jaribu kunielewa mpenzi wangu, sawa?
Haya, niambie sasa, ehe, unakuja saa ngapi sasa?
Aha, sasa ndio nilikuwa umeliacha kipenzi changu. Sasa hapa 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 nyumbani nataka nilidanganye ili mwanamke. Niambie kwamba ninaenda kazini. Umeona? Na nimeliambia muda sio mrefu naenda kazini. Kwa hiyo najua naenda kazini. Kwa hiyo hapa cha kufanya tunaenda kwenye tunaomba leo tuende kwenye guest ile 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 tulikutana juzi kushinda jana ile.
Ah.
Eh, tuende kwenye ile guest, naona ile guest nzuri. Tuende pale mpenzi wangu. Kwa mwenyewe nimekumisi kweli yani.
Eh, njoo. Njoo, achana na huyo, huoni tu amejazana jazana tu mwili. Si uje tu kwangu.
Baby, yani mimi ni wako. Yani ujue nikwambie kitu kipenzi changu.
Mm.
Yaani nawaza hivi kweli uchawi upo jamani? Hivi kweli mimi ndio nililioa ili mwanamke litakataka hili? Yaani nilioa litakataka kweli hili hapa, yani mpaka natamani sijui nilifanya. Sijui tamani nilifanyaje nakwambia ni mimi moyo wangu wote uko kwako. Yaani wewe ndio umeujaza moyo wangu kipenzi.
Mimi nakusubiri bebi wangu, nakusubiri.
Usijali, yaani mimi mwenyewe nakupenda sana kipenzi changu. Hakuna mwanamke anayempenda katika moyo wangu kama wewe. You are my heartbeat.
Na mke wako.
Eh?
Na mke wako.
Mimi nilipenda ili na wewe bwana, mimi unanikwaza, unajua mpenzi wangu unanikwaza. Mimi nilipenda litakataka ile.
Haya bebi wangu, haya.
Lipo tu linajaza choo hapa na linajaza choo tu hapa. Basi naomba sasa hivi usitume message wala usinipigie simu kipenzi, sawa? Mpaka nitakapo kutafuta mimi mwenyewe, maana muda wote ninaweza karudi kutoka gengeni.
Sawa.
Maana niambia gengeni sio mbali. Anaweza karudi kutoka gengeni hapa akakuta naongea na simu ikawa balaa hapa. Nikawa na kesi. Kwa hiyo wewe sasa hivi nikikata simu mpenzi wangu usitume message wala usipige simu kipenzi. Lisije likakuta message likataka kujinyonga na mimba yake. Alafu nikapata kesi tena nikaanza tena kwenda jela sasa hivi nikakuacha wewe mwanamke mzuri naye kupenda kuliko wote.
Hata
Alafu
mi nakupenda pia, nikizaa rudi na kutegemea ingine mume wangu.
utanizalia mtoto mwingine?
Nakuzalia mtoto mwingine kwani achana na wewe tipotipwa.
Ndio maana nakupenda kuliko ndio nakupenda kuliko chochote.
Nakupenda pia.
Wow. Okay, sasa cha kufanya mpenzi wangu, mimi nitakucheki.
Eh, haya.
Naona sasa hivi linakaribia kuja, sija kanifumania hapa naongea na simu. Basi poa basi, I love you.
Love you more.
Mwah.
Haya.
Aya. Hey baby. Hey.
Nataka kutoka sasa.
Mke wangu.
Vipi?
Safi.
Nataka kutoka.
Eh?
Nataka kutoka.
Nani?
Vipi? Mbona uko sawa? Unataka kutoka?
Nani shangazi alikuwa anasemaje?
Ndio unaongelea kwenye simu? Ulikuwa unaongelea kwenye simu? Shangazi.
Eh, alikuwa anasema kwamba kijijini kule kuna nini, kuna changamoto imetokea sana, nilikuwa najaribu kuwapa ushauri.
Ah, ushauri.
Eh.
Wa nini wa shamba au?
Ah, hapana, nilikuwa najaribu kumpa ushauri na saa.
Mbona kama hauko sawa?
Eh?
Uko sawa? Mimi nimerudi tu kuchukua mfuko.
Ipi? Eh?
Si nilikuwa naenda gengeni nikasahau mfuko.
Ulisahau mfuko?
Eh. Nakuchukulia vipi?
Mimi nilikuwa naongea tu na shangazi kweli kabisa.
No.
Nilikuwa naongea na shangazi, sasa alikuwa ananiambia kwamba Ah, nani?
Una shida gani?
Shangaza kwa ananiambia kijijini kuna matatizo.
Matatizo? Matatizo gani mume wangu?
Sasa ndo alinipigia simu. Anasema kwamba nanili mashamba kule
Vipi? Utaangusha TV mume wangu, mbona unatetemeka?
anasema nani kule kuna tatizo kubwa la mashamba limetokea. Mke wangu. Sasa nilikuwa najitahidi kutoa ushauri na saa kwa shangazi. Sasa akasema haya matatizo tunafanyaje mke wangu? Ila mke wangu, haki ya Mungu.
Sasa mume wangu, tatizo hilo ndio unanipata shida kweli?
Haki ya Mungu mke wangu, mimi nakupenda wewe. Hakuna mwanamke mwingine yeyote ninayempenda zaidi yako mke wangu.
Nakupenda pia, nakupenda sana. Najua unanipenda sana na hujawahi kunicheat.
Eh?
Najua unanipenda, haujawahi kunicheat. Si ndio? Ya, unanipenda sana. Hata mimi nakupenda sana mume wangu. Sawa? Lakini mbona hauko sawa? Hebu tulia kama nilivyokuacha.
Nani? Nani mke wangu?
Nini shida?
Hmm?
Nini shida mume wangu?
Nani?
Unachomekea tena? T-shirt na kadeti. Nini shida mume wangu? Una shida gani? Ni hiyo simu tu ya shangazi.
Niko sawa. Imenichanganya sina shangazi.
Shangazi ndo kakuchanganya? Tena hii ni sabuni vipi tena mume wangu?
Mke wangu, haki ya Mungu, mimi nakupenda tu mke wangu yani.
Nakupenda pia, lakini sasa mume wangu, nilikuwa nataka nikuombe. Nilikuwa naomba unisaidie nauli kesho kutwa niende kwa mama.
Nauli tena mke wangu, nauli tena.
Ya, nilikuwa nataka nipe nauli niende kwa mama nikamuone. Kijijini sijaenda muda mrefu. Yaani tangia asubuhi akili yangu inawaza kusafiri. Sawa.
Mke wangu sasa. Mke wangu mbona ghafla hivi nauli ghafla mke wangu?
Sio ghafla. Sio ghafla, nilipanga nikwambie.
Mke wangu mimi nakupenda wewe tu mke wangu, niamini kweli haki ya Mungu.
Mimi nakupenda.
Haki ya Mungu ni wewe tu, sijawahi kucheat mke wangu, sijawahi kuwa na mwanamke mwingine zaidi yako.
Najua unanipenda sana na mimi nakupenda sana. Kweli eh?
Haki ya Mungu.
Hata mimi naona hujawahi kunicheat. Wewe ni mkamilifu sana mume wangu. Kwenye ndoa hujawahi kunicheat. Ila ujue nakupenda sana. Sawa mume wangu? Ila ujitahidi, nataka hiyo nauli niende kwa mama.
Mke wangu naenda kwa mama wakati na hali na daktari alisema kwamba tulivyoenda kliniki alisema kwamba ujauzito inabidi baba na ndio leo ujauzito ndio inakuwa vizuri mke wangu. Sasa unaenda na hali hii hapa kijijini kweli mke wangu, kweli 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 mama.
Hamna. Wewe nipe tu nauli niende kwa mama yangu.
Mke wangu, si ndio usifanye hivyo mke wangu, basi subiri tu nani mke wangu, nakupenda wewe tu mke wangu, haki ya Mungu.
Najua unanipenda lakini naomba tu nauli niende kwa mama.
I'm sorry, don't leave me.
Usilie mke wangu, jamani, usilie.
I want you here with
Hamna.
Usilie mke wangu, mimi nimekosa mke wangu.
me. I know that your love is gone.
Haki ya Mungu, mimi nakupenda wewe, hakuna mwanamke mwingine. Hakuna mbwa yoyote mimi mke wangu ambaye anaweza kunitenganisha na wewe.
I can't breathe, I'm so weak.
Usijali, nakupenda lakini nilikuwa naomba nauli niende kwa mama yangu.
I know this isn't.